Nikusomee hili neno. Kwa nini nguvu za Roho Mtakatifu tunazihitaji? Mtu unapomaliza kuokoka unatolewa kuwa mtu wa asili, yule mtu wa kiburi, yule mtu wa dharau, yule mtu wa mateso, mtu wa manunguniko, mtu wa kiburi, mtu wa kutosamehe, unaingia kuwa mtu wa rohoni. Kisha kuwa mtu wa rohoni, unatakiwa utunze ule mtu wa rohoni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu ndio zinakupa uwezo wa kutembea kama anavyotaka Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya Korinto wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 15. Wakorinto wa kwanza sura ya pili 14 mpaka 15, Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa watu wa rohoni. Mtu wa rohoni ndiye mtu ambaye anasimama kiimani katika changamoto, hayumbi. Mtu wa rohoni ndiye yule ambaye atampenda Mungu maisha yake yote bila kukata tamaa. Mtu wa rohoni atakuwa jasiri hata katikati ya changamoto zake, anakuwa jasiri kama simba. Mtu wa rohoni ni mtu mwenye imani, ni mtu anayemtegemea Mungu maisha yake yote. Mtu wa rohoni ni mtu anayemhofu Mungu na kumpenda maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana tunajifunza kuhusu nguvu za Roho Takatifu, ya kwamba zinaleta mageuzi. Mageuzi gani? Mageuzi yanapotokea kwenye maisha ya mtu, mtu huyu aweze kubaki kuwa mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako unahitaji mageuzi ya Roho Mtakatifu. Sauli aligeuzwa kuwa mtu mwingine, na wewe Mungu akupe neema leo ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumesema kwamba faida tunayoipata tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunapokea mageuzi, mageuzi ya kiungu, sio mageuzi ya kawaida. Ni yale mageuzi yanayotokea automatically kiroho ndani ya mtu. Alikuwa na imani, anajikuta na imani. Alikuwa mtu wa kawaida, anajikuta amebadilika. Maisha yake anakuta amebadilika, kiroho chake kimebadilika, uchumi wake, kiafya, kila mahali anabadilika. Mageuzi. Alizoea kudharauliwa na kuchukua mtu wa kawaida, Bwana anampa heshima. Alionekana kuitwa majina fulani kwa sababu ya changamoto fulani, anapopewa nguvu za Roho Mtakatifu zikageuza maisha yake, anabadilishiwa mpaka status yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 7 Biblia inasema, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Haya ni maneno ambayo